Kisha mimi nashangaa na hao mahizbi, ikitokea baina salafiyin khilaf, mmoja akakhalifu manhaji ya ahli sunna wal jamaa, salafiyin wakamzungumza yule mtu wakamweka kando, siona wenyewe kwa wenyewe. Maana yake wako katika haki, wameungana kwa ajili ya Allah na wakatengana kwa ajili ya Allah. Ikiwa mmoja wao atakhalifu, hawaangalii kuwa huyu ni rafiki yangu, amekhalifu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, akae kando. Hii ni dalili ya kuwa wako katika haki, kinyume na wanavyofanya. Utasikia sasa wazungumza, jana huyu alikuwa mwanachuoni wao, leo yuwazungumza hivi. Ndio sawa. Hiyo ni dalili ya kukuonyesha wewe kuwa hawa ni watu wa haki, kuwa hawapendani kwa ajili ya dunia, bali wapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mmoja wao akikhalifu atanasihiwa, baada ya kunasihiwa akikataa, akifanya kibri kufuata nasiha, atawekwa kando. Ndivyo ilivyo, wala si alama kuwa jana walikuwa hivi, leo walikuwa hivi. La, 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 hiyo ni kukuonyesha wewe kuwa wako kwenye haki. Nyinyi ambao miaka nenda miaka rudi mko pamoja, wewe mko pamoja, hata mtu akafanya nini, kwa sababu wako utanyamaza kimya, umwambii kitu, si wangu. Mpaka kufikia hali kama hii, mtu kuubeza Uislamu na kubeza sunna za Mtume za sallam, lakini kwa sababu ni hizbu yangu basi nitabaki naye vile vile, wala simtaji kwa ubaya. Allahu musta'an.